الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka hakuna yoyote mwenye maendeleo isipokuwa atakuwa na mahasidi wengi, na hakuna yoyote aliyefanikiwa isipokuwa atakuwa na maadui wengi. Ikiwa kwa mafanikio yetu ya duniani tunapata mahasidi wengi na maadui wengi, je, kwa mafanikio yetu ya akhirani kweli tutakosa maadui na mahasidi? Hatuwezi kukosa. Na wengi ambao kwamba wamepotea huwa wanatamani wenzao wapotee kama wao, na hii yote ni mila na manhaj ya Iblis alayhi la'natullah, kwa sababu yeye alimwambia, alichukua ahdi kwa Allah tabaraka wa taala akasema, fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in, kwa izza yako nitawapoteza hao viumbe wako wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Shetani pamoja na kuwa ni shetani, ni Iblis, lakini anaamini na anaitakidi kwamba bila ya uwezo wa Mungu hakuna chochote ataweza kufanya. Tofauti na saharatu Firaun walipokuwa wanataka kushinda walisema, fabiizzati firauna inna lanahnu alghalibun, kupitia izza na nguvu ya Firaun sisi tutashinda. Na alhamdulillah, baadaye Allah akawapa hidaya, lakini huyo amechukua ahadi kwamba ataingia na sisi motoni, na Allah ashasema la amlaanna minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitaujaza moto na wewe na wale wote watakao kufuata wewe. Na vita vibaya vya maadui zetu si vita vya kupigwa kwa silaha, bali ni vita vya kupigwa kisaikolojia, ni vita vya kupigwa Tukaathirika nyoyo zetu hali ya kuwa sisi tuko hai. Ni vita ambavyo kwamba tunapigwa na vijana wetu. Maadui zetu hawalali, sawa ni maadui wa nchi, ni maadui wa kidini, ni maadui wa kisiasa, lakini tushukuru Mungu nchi yetu inavyoendelea kutokea zama za vishogo, tukipima na nchi zingine tunainusha mikono kwa kusema alhamdulillah, sisi tuko katika neema kubwa. Lakini maadui zetu kwa sababu hawalali, kila wakati wanatupangia njama ili tuwe sawasawa na wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani leo mutakufuru kama walivyokufuru ili nyinyi muwe sawa na wao. Na wao maadamu wanajua wameharibika, kwa hiyo wanafanya bidii na wale ambao kwamba ni wazima waharibike, waharibike kama wao. Kwa hiyo kila wa leo sisi tunalala, sisi tunazozana, sisi tunakejeliana, lakini maadui zetu wanaketi wanapanga njama zao na wanapima ni wakati gani tutasambaza sumu zetu, ni wakati gani tutatoa sumu zetu. Kunao wanajeshi fulani walikuwa wametumwa nchi fulani wakaipige vita, lakini kabla ya kupiga vita ile nchi walisema kwanza tutaka tuwajue wanaoishi hii nchi wakoje. Wakaingia wakakutana na mtu mmoja na mbwa wake yuampenda sana. Huyu mbwa ndio yomlindia nyumba, na huyu mbwa ndio yomlindia wanyama, na huyu mbwa ndio yomwindia. Akamwambia yule mtu, nitakupatia $100, nataka umuue huyu mbwa. Yule mtu akasema, $100 kwa sababu ya mbwa? Sawa, nipe. Akamuua, akapewa $100. Kisha baadaye akamwambia, nitakupatia $200, nataka umkatekate vipande vipande. Mambo rahisi hayo. Akamkatakata. Kisha akamwambia, nitakupatia dola zingine 300, nataka umkarange umpike vizuri. Akampiga. Kisha yule mtu akasema tosha. Akamwambia, ongeza zingine uniamrishe nimle pia nitamla maadamu utanipa pesa. Yule akasema la, nilichokuwa nakitafuta nimeshakipata. Akarudi kwa wenzake, yeye si ndio amiri jeshi. Akaambia haina haja hawa tupigane nao, hawa kumalizana nao ni rahisi bila ya kutumia silaha zetu. Akaulizwa kwa nini wasema hivyo? Akasema ikiwa mtu amekuwa tayari kumuua mnyama ambao kwamba hajawahi mfanyia khiana, mnyama ambao kwamba amemhudumia siku zote kwa sababu ya pesa, basi tutatumia pesa na kile tunachokipata, tunachokitaka tutakipata hivyo hivyo. Na hakuna nchi yoyote iliyoharibika isipokuwa kwa pesa. Hakuna mali yoyote iliyoharibika maadili isipokuwa pesa. Hakuna chochote kilichoenda mrama isipokuwa pale watu walipoacha utu wakatanguliza pesa. Na leo kila nyanja watu wameacha utu wanatanguliza pesa. Kwa upande wa mashehe watu wameacha udini wanatanguliza pesa. Kwa upande wa matajiri wameacha dini watanguliza pesa. Kwa upande wa madaktari, sisemi wote, nasema wengi wao, wameacha utu wametanguliza pesa. Hata mtoto leo akiambiwa soma, haambiwi soma ili awe na utu, yuambiwa soma ili upate kazi, upate pesa. Sasa ndo maana sisi wengi tumesoma sana, hatuna utu, na wale watu wa zamani wamesoma kidogo, walikuwa na utu. Allah tabaraka wa taala ashasema hawa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawataacha kuwapiga vita nyinyi mpaka wawatoe katika dini yenu kama wataweza. Siku za nyuma ilikuwa tunasikia sana watoto wawili wanatosha, usizae zaidi, maisha magumu, si ndio? Ukizaa zaidi huo ni maisha. Yaani baba yuaona kwenda mbio kwake ndo sababu ya kuruzukiwa mtoto wake. Yaani yuaona bidii yake ndo mtoto kuruzukiwa, bidii yake ndo mtoto wake kufanikiwa. Tumesahau ya kuwa yote haya ni makadirio ya Allah. Hivi yule aliyopasua mdomo wako hajakuwekea tonge la kuingia katika mdomo wako? Hii fikra ilipoingizwa ikaonekana haifanyi kazi, ikaletwa fikra ya pili, watu watumie, wanawake wetu watumie nini? Family planning.
Family planning zimetumiwa, watoto wakapata madhara wengine. Kuna mwingine mtoto anzaliwa na mwaka tu, lakini wapata period. Mtoto wa kike ana 1 year yopata period. Akipelekwa hospitali, muhindi mmoja asema hii ni madhara ya family plan. Lakini sisi tukiambiwa huwa hatuelewi mpaka litutokee ndio tunaelewa. Na huwa akiongea mtu aliyovaa tai ndio onekane yaongea ukweli, lakini akiongea shekhe Allah alimuumba binadamu mwanamke kwa nature ya kutoa damu kila mwezi, wao watumia dawa zile damu za block, si ati za potea, za block. Wengine tunasikia mirija yao imeblock mpaka wanaflashiwa kizazi, unaambiwa mpaka kiflashiwe ili mirija ifunguke, si ndio? Hii yote ni madhara nini? Family plan. Imeonekana hiyo haitoshi, imekuja wamesema kwamba kumwongezea mke wako ni dhulma. Yule aliyokuwa akituambia kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne kwa mke wako ni dhulma, leo ndo anakuja kutuambia mume na mume wanaweza oana. Kweli hao watu wako na akili kweli? Yaani kwa sababu mume awe ana girlfriend nje 10 wazini naye ni afadhali kuliko awe mke wa pili. Itakuwa anamdhulumu nani? Mke wa kwanza, anamnyanyasa mke wa kwanza. Kwa hiyo kujali mke wa kwanza asinyanyasike ni bora aruhusiwe mume kumuoa mume mwenzake na mke kumuoa mke mwenzake. Wao wenyewe wanatuambia kwamba stima, umeme haipatikani mpaka ipatikane positive na negative. Weka waya zote za positive pamoja kama itapatikana umeme, eka negative pamoja kama itapatikana umeme. Kwa nini kwa upande wa umeme mpaka positive na negative, lakini kwa upande wa sisi binadamu waweza positive na positive wamalizane, negative na negative wamalizane? Kweli hii ni akili? Lakini jueni, siku zote adui yako akitaka kupiga kwambia hichi kitu ni kibaya, atakwambia ni kizuri. Hakuna mtu aliyofanya ufisadi mkubwa ulimwenguni kumshinda Firaun alayhi laanatullah. Yeye amefanya ufisadi mkubwa, si ndio? Maanake ilikuwa akiua watoto wadogo waliozaliwa hawajamaliza siku, anaua watoto wadogo. Kwa sababu gani? Ameambiwa katika Banu Israili atazaliwa mtoto atamaliza ufalme wako. Hamjui mtoto ni nani, kwa hiyo yoyote atakayezaliwa muueni. Ameua malaki na malaki ya watoto, lakini yeye huyu ambao kwamba amefanya ufisadi huu wote, aliwaambia watu wake, dharuni aktul Musa waliyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad, niacheni muue Musa. Kwa nini? Kwa sababu yeye atabadilisha dini yenu, na namuua Musa kwa sababu ameleta ufisadi katika ardhi. Musa ameua watoto wangapi? Musa huyu Musa ambao kwamba amesema muabuduni Mungu, atakuluna lilhaqi lamma jaakum asihrun hadha wala yuflihu sairun, nyinyi mnasema kwamba haki ni uchawi na hii ni haki, si uchawi. Nyinyi mwaita uchawi na mchawi afaulu. Musa anatulingania turudi katika haki, kila mmoja apewe haki zake. Leo huyu Musa ndio aleta ufisadi, wataka kumuua. Wewe uliua watoto wote, mamilioni ya watoto unawaua wana hatia, hiyo si ufisadi? Ndio leo maadui zetu watumia njia hii, wakitaka kuleta kitu kibaya, fikra mbaya, wanasema ni haki yake, wanasema inafaa, wanasema hivi. Wewe unasema kwamba ni makosa, utaambiwa una hamasa kali, una fikra kali, una nini, ugaidi, utasingiziwa kila njia. Lakini ilianza kwa Musa alipokuwa za haki, alisingiziwa na mwenye ufisadi, akasema mimi nataka nimalize ufisadi kwa kummaliza anayepinga ufisadi. Kweli Waislamu, hii ni haki? Sasa mara tumeletewa korona ili tupunguzwe watu wa wachache, wale ambao kwamba wataka kuleta new world order, new world order, wataka upate watu wachache wa control. Ikaletwa korona, imeonekana labda idadi iliyotakiwa ipungue haijafika. Sasa fikra iliyoletwa ni watu waingizwe fikra ya kukubali kwamba mume na mume wanaweza malizana na mke na mke wanaweza malizana. Kwa nini? Kwa sababu kuzaa ipungue. Lakini huyu binadamu anayeunga mkono mume amfanye mume mwenzake ni mke wake. Hivyo Uislamu, wewe ukimfanya mume wako ni mke wako, amebadilika, amekuwa mke ama vile bado yuko vile vile kama wewe?
Au mke akimfanya mke mwenzake ndio mke wake, amebadilika, amekuwa mume au bado ni mke vile vile. Hizi ndo zile zama ambao kwamba Mtume amesema zitakuja zama ambao kwamba majina ya vitu yabadilishwa. Watu wanakunywa pombe wanasema la, hii si pombe, hii ni Guinness bwana, hii si pombe, hii ni Tusker. Yaani watu watakuwa wanajali majina kuliko kujali asli ya kitu kilivyo. Ndio leo majina yanachenjiwa, majina yanabadilishwa, unaambiwa hii ni haki yake. Nilipokuwa nasoma haya makaratasi, na hii ni mambo ya kufundisha mambo hayo hayo, na waliokuwa na busara wakiona hivi wanajua. Na hizi karatasi nimezichukua kusudi ili muzione, kwa sababu hizi zinafundishwa mashuleni saa hizi, na haifundishwi kwa mashule ya Kikristo, inafundishwa kwa mashule ya Kiislamu. Ndio mimi nimesema kwamba sehemu yoyote ikiingia pesa, hata wale wanaosema kwamba hii ni batili, kesho watakuja kutuambia hii ni haki, kwa sababu washapata donge zuri, washapata kibunda. Sasa saa hii shule zafundishwa hizi mambo ya ushoga, mambo ya msagano, lakini haifundishwi kwa njia ya kuamrishwa wafanye. Yafundishwa kwa njia ya kuwa ukiona jambo kama hili likubali, ujue ni jambo la kawaida, usipanic, usibabaike. Kwa miaka hii ya sasa mtu afundishwa asipanic, asibabaike. Baada ya miaka 10 itakuwaje? Sisi ajabu ikawa raia wote kila mmoja yuko na mwenzake, waona mume na mume wameshikana viuno barabarani, alafu mambo kawaida hayo, hata usio na wasiwasi. Hapo Waislamu, katika hii karatasi ya mwisho, mimi sijui kusoma vizuri, sijaenda shule, lakini nimejitahidi kidogo, niambiwe nifundishwe ili katika hii member nyinyi mnaosoma skuli mjue yasemwa nini. Imeandikwa, when addressing a group avoid using gender specific word such as ladies, men, guys, especially in the presence of genders. Yani ikiwa sehemu kuna wanawake na wewe wataka kuongelesha, usiseme enyi wanawake, au kuna wanaume useme enyi wanaume, wewe salimia tu, lakini usitaje specific gender, kwa sababu katika wanawake kuna mtu ambaye kwamba aridhie kwa mwanamke. Kwa hiyo ukisema enyi wanawake itakuwa umemkwaza yule. Na katika wanaume kuna mtu labda aridhii kuwa mwanamume, ukisema enyi wanaume itakuwa umemuudhi yule. Sasa kujali hisia zao, mwanamke asiridhike kuwa mwanamke, usiseme, usispecify gender. Na kujali hisia mwanamume ambao kwamba aridhike kuwa mwanamume, usispecify gender. Wewe ongea tu, lakini usispecify gender. Mwaonaje hiyo? Kwa nini? Kwa sababu wanajali hisia zao, wasifanye nini? Wasiudhike. Hivi kuudhika kwao na kutokuudhika, kitu cha kujaliwa ni kitu gani muhimu? Siha yao ndo muhimu ama kufurahika kwao na kukasirika kwao ndo muhimu? Hao wanaonyesha kwamba wanajali sana wananchi, wanajali sana watu, si ndio? Lakini kuwa mjali mtu ni kile kitu kitakachomdhuru, mwambie hichi kinakudhuru. Na madaktari wako hapa, sote tukubaliana kwamba mume kumpendua mume mwenzake inaleta kipindupindu, inaleta ukimwi, inaleta kansa, mpaka wengine utaketi hivi umeketi na wao, ikiwa haja kubwa yaja haibishi hodi, inaingia direct chumbani. Yani haja kubwa ikiwa yaja haupati labda hint kwamba mimi nasikia haja niende chooni. Hiyo ni express, haina mahali stage ina stop. Wao washtukizia tu vitu vishaingia katika suruali. Hapa ndo tumefikia. Na watoto wa miaka mingapi wajua wanafundishwa haya? Watoto wa miaka 13, 12 ndio wanafundishwa shuleni haya. Sisemi ni shule gani, lakini shuleni ndio wanafundishwa hizi. Kisha baadaye tutakaa watoto wawe na maendeleo. Hii generation inakuja kweli, hawa watoto ndio watakuwa na maendeleo. Na tena siku hizi hata madrasa watoto hawafundishwi, ni shule tu. Ikiwa haya ndio utafundishwa darasani, tena watoto wa kike wa miaka 13, 14, tutarajia nini sisi? Wallahi, hii sahihi ndio wakati ambao kwamba Tunatamani laiti wale waliokuwa makaburini ni sisi ndio tungekuwa kule, kwa sababu hali imekuwa mbaya sana. Hali imekuwa mbaya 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 sana. Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi. Angalieni Allah semaje, Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah tabaraka wa taala amewajalia nyinyi kutokamana na nafsi zenu mke. Allah anatuambia ametujalia sisi wake ndo watumalizie hisia zetu na sisi tumalize hisia za wake. Kwani sisi hawa wanaotuwekea kila mmoja wana haki, wao ndo wametuumba ama Allah ndo ametuumba? Wao ndo wanatujua sisi ama Allah ndo anatujua zaidi sisi? Wao ndo wanatujali sisi ama Allah ndo anatujali zaidi sisi? Ameumba kutokamana na sisi mke, kisha baadaye akasema hao wake mutapata kutokamana na wao banina, watoto wa hafada na wajukuu. Wewe ukimpanda mume mwenzako utarajia upate mtoto kweli? Wewe mwenye akili zako utachukua jembe uende ukalime desert, waenda desert kulima kweli? Utakuwa una akili kweli? Lakini utafuta sehemu shamba iliyokuwa na rutuba ili ulime uvune. Lakini kwa upande wa hisia wa mlima mume mwenzako, hii ni nini? Kwa sababu hawataki watu wazaane. Wale ambao kwamba washazaliwa ni bahati yao, mbele ya safari wote wasizaane, tuzidi kupungua, kumalizana na madhara. Na mimi nasema subhana malik al-Quddus, ikiwa kweli tunajaliwa sisi, mnatujali. Wakati wa corona ilikuwa tunajaliwa zaidi, tunajaliwa zaidi. Usipovaa maski ni hatia, unasumbuliwa. Kwa nini? Kwa sababu utaleta madhara, utaleta magonjwa, utasambaza maovu, si ndio? Je, mume akimwingilia mume mwenzake kuna madhara yapatikana hapo? Kama wale yao, kuna wakati wa barakoa mkutuache, iwe ni hiari yetu kuvaa, mulionyeshe kwamba watujali, si ndio? Ni aula ili lioneshekane kwamba lajaliwa, kwa sababu kipindupindu ikija itakuwa hakuna mtu kutoka pale ulipo, ngojee kupata malizike, kwa sababu utasambaza kwingine. Kama korona ilikuwa tunatoka kwa madhiki na matabu na shida na mashaka, leo sisi ndio tutakuja kubali haya. Allah sema afa bil batili yu'minun, je, ubatili ndo mnaamini? Wa bi ni'mati llahi yakfurun, na neema za Allah tunazikufuru. Allah amejalia jenda ni mbili. Leo kuna majenda kibao sana, hizi zote ni jenda hapa zinabainishwa, msidhanie jenda ni mbili peke yake. Unaambiwa kuna jenda hii, kuna jenda ile, kuna jenda ile. Allah ametuumba min dhakarin wa untha, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumba kutokamana na mume na mke. Leo ambiwa kuna mume, kuna mke na kuna two in one. Hapo hapo waweza kuwa mume na hapo hapo wewe ni mke wa mwingine. Yaani wewe unakuwa fa'il na hapo hapo unabadilika unakuwa mafuulu bihi, unakuwa mtendaji na hapo hapo unabadilika unakuwa mtendewa. Sheikh, fikra hii ni fikra mbovu sana. Hata wanyama hawawezi thubutu mume kumwingilia mume mwenzake au mke kufanya romance na mke mwenzake, lakini hii iko kwa binadamu wenye akili zao. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kuna kisa fulani nimesikia, wanajeshi waliingia mahali kuvamia. Walipovamia, mnajua tena kawaida za wanajeshi, wakaanza kubaka wanawake wa ile sehemu. Wanawake walibakwa kwa sababu wanaume ilikuwa labda wametoka wameenda makazini. Wote wakitoka, kila mmoja nguo yake imepasuka hapa na pale, kwa sababu amebakwa, alikuwa aridhiki. Lakini mwanamke mmoja akatoka yuko na kichwa cha mwanajeshi yule aliyombaka, akaambia wanawake wenzake, nyinyi mna wazimu, Yani anibake kisha nimwache, ima nimmalize ama animalize, singekubali udhalilifu mimi. Wale wanawake wakaketi wakasema, waume zetu wakija watatusuta na huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke alijiona yeye kuna iza mbele ya wenzake. Nyinyi mmevia bwana, makubali rahisi rahisi, mimi mmaliza. Akawa jifakhiri sasa. Akasema waume zetu wakija watasema, kwa nini nyinyi hamkuwa kama mke wa fulani? Kwa nini nyinyi hamkupambana kama fulani? Kwa hiyo itakuwa ni kejeli za milele tuko nazo. Sasa kitu cha kufanya, hao wanawake wote wakashirikiana wammalize yule, ili waume wasije wakawakejeli, mbona nyinyi mmoja muiga. Wakamwotea, wakamvamia wote, wakampiga, wakammaliza. Hichi kisa kinatufunza nini? Tuko katika zama tunaimaliza utukufu wetu na maadili yetu, hata kama tutaipatia nguvu mambo ya aibu, mambo ambayo kwamba yataharibu maadili yetu. Tuko katika zama ambayo kwamba alisu yad'u ila sharaf walkhainu yad'u ila alwafa wadhalimu yuhaddidu biddua. Tuko katika zama mwizi anatulingania sisi tuwe na tabia mzuri, tabia takatifu. Tuko katika zama muongo yutuhimiza tuwe waaminifu. Tuko katika zama dhalimu yututishia kwamba anatuombea dua hali ya kuwa yeye ndio yotudhulumu. Hii ndio zama ambayo kwamba tunaishi saa hizi. Mdomo ambao kwamba wambua asali, wambua nyuki, mdomoni yotoa asali, lakini nyuma yuko na sindano kukupiga nayo hiyo utasikia maumivu. Kwa hiyo usidanganyike na asali iliyokuwa tamu, kwa sababu kuna maumivu ikikupata utasahau utamu wa asali. Na leo ndo tulivyo sisi, tuangalia maneno mazuri. Ukiona hao wote watakwambia tujali haki za watu, tujali hivi na vile. La, sisi hatujajiumba, sisi tumeumbwa. Ikiwa mamako na babako wamekuzaa kuhurumia, basi ni aula aliyekuumba kuhurumie zaidi. Ikiwa mamako na babako wamekuzaa wajua ni kitu gani kizuri cha kufaa na ni kitu gani kibaya hakikufai, basi aliyotuumba yajua yote hayo zaidi kushinda hawa watu wanaoleta fitna. Watoto wao wameshaharibika, sasa wataka na sisi watoto wetu waharibike. Sisemi hili jambo ni madhara kwa Waislamu, ni madhara kwa wanadamu wote, sawa ni Muislamu, sawa si Muislamu. Mambo ni haki yangu, ni haki. Wewe umejiumba kwani ama umeumbwa? Kuna mtu amejiumba? Sisi sote tumeumbwa na Allah. Allah ndiye ametuumba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Sisi tumejiumba wenyewe automatic kama tumeumbwa. Ikiwa simu yako iliyotengezwa utafuata maagizo ya yule aliyetengeza ili uishi nayo, basi na wewe ni lazima ufuate maagizo ya yule aliyekuumba ili uishi kwa amani. Haiwezekani tuishi na furaha tusikose dhiki wakati tunaoyafanya yamfurahishi Allah. Allah alijua na yuko na uwezo kutengeza jenda ya tatu, ana uwezo. Si Allah yuko na uwezo kutengeza jenda ya tatu? Yeye ametengeza mume, ametengeza mke, ana uwezo kutengeza mwingine wa 2 in 1, ambao kwamba wakati huo huo yaweza kuwa yeye yashughulikiwa na wakati huo huo yeye yashughulika, yaweza. Sasa Allah ambao kwamba hajatufanyia hilo, amejua hakuna kheri ndani yake. Sisi ndo tuje tuseme ni haki yetu, ni uhuru wetu. Jiumbe ili uwe na haki yako. Waislamu lazima tuketi imara, shekh, tuketini imara. Haya mambo yafanywa sahihi ili tuyazoee, baadaye itakuwa ni command, itakuwa ni udikteta, ni lazima tukubali, tupende ama tusipende. Ikiwa sahihi tutaonyesha umuyuna, uwepesi wepesi, jambo rahisi, wallahi tutakuja kutoa machozi ya damu, tutakuja kutoa machozi ya damu. Utakuja kujua mtoto wako au mtoto wa mwenzako yashughulikiwa na wewe utakuwa mpatia rights zake, bali wewe utalazimika umsponsor ili asafiri aende mahali akashughulikiwe. Allah tuhifadhi, asitufikishe kwa hali hii. Kaumu Lut Allah amewaangamiza, na kama vile wao wamegeuza waume ambao kwamba walifaa wawe juu. Siku zote waume wanakuwa juu, hawawi chini, na siku zote wewe unakuwa juu ya ardhi, au chini ya ardhi. Sasa pale yule kuwa juu alipelekwa chini, mwingine akapanda juu, Ndo Allah akamjalia binadamu alikuwa juu ya ardhi akapelekwa chini, ardhi kampanda juu. Wao wamepatiwa adhabu sawasawa na kitendo chao, kama vile mume amependuliwa akapandwa juu, na hivyo hivyo Allah akaipendusha ardhi kampanda binadamu juu akawa chini. Sisi haya tunaoelezwa ni ya urongo, ni Allah anatueleza. Hata hao wanaoamrisha mambo ya lesbian na ushoga wanajua haya. Sasa sisi tutaka tufanye ili yatujilie kama wale waliofikia. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, haiko mbali Uislamu. Hili ni jambo linalomkasirisha Allah. Ikiwa wewe wajali binadamu asikasirike, ni aula tujali Allah asikasirike. Masala sijui jenda ya mume na mke, usisalimie ukataja enyi waume, guys, habari zenu. Kuna mtu ataudhika, ni bora audhike. Enyi wanawake, ladies, habari zenu. Kuna mwanamke aridhiki kuwa mwanamke, bora uumie. Twajali hisia za watu, hatujali uzima wao. Wakifanya hayo tupata madhara. Ikiwa wajali kuumia kwa moyo wao, ni bora ujali wao wasipatwe na maradhi. Shule za Kiislamu zinafundishwa haya, shule za Kiislamu zinafundishwa haya, na si ati zitafundishwa, zimeshafundishwa mpaka wanafunzi wanazo hizi. Mtu amvaa buibui lake, hijabu yake, yuko darasani, yafundishwa haki ya mwanamke kumsaga mwanamke mwenzake na haki ya mwanamume kumfanya mume mwenzake ni mke wake. Hizi ndio zafundishwa. Tunaelekea wapi sisi? Allah tunusuru. Siwaambiini watoto wenu watoeni mashule, ingawaje nawaambia sisi ni wazazi, tufanyeni bidii tujue jambo hili litarekebika vipi na watoto wetu watahifadhika vipi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.